Jeshi la magereza mkoani Geita limekishukuru kikundi cha wanawake na Samia cha mji mdogo wa Katoro wilayani Geita kwa kujitoa kuwasaidia wafungwa msaada wa vifaa vya usafi wa mwili. Mkuu wa gereza la Butundwe wilayani Geita, Musa Mzee Wetu, akizungumza baada ya kupokea msaada wa vifaa vya usafi kutoka kwa kikundi hicho, ameomba makundi mengine katika jamii kuiga mfano huo.
Shukuru sana kwa moyo wenu wa dhati kuazimisha siku ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kutoa zawadi kwa wafungwa. Mmeleta sabuni, mafuta ya kupakaa. Vitu hivi si haba. Mimi kama mkuu wa gereza kwa niaba ya wafungwa nawashukuru sana kwa kuleta misaada hii.
Mwenyekiti wa kikundi hicho Rehema Eric amesema wanaadhimisha miaka 3 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani kwa kuwakumbuka wahitaji ikiwemo wafungwa, huku katibu wa kikundi hicho Suzana Mganyizi na Maua Hussein ambaye ni mjumbe wa kikundi hicho nao wakatia neno.
Tumekuja gereza la Butundwe kuleta zawadi zetu kwa watu wenye mahitaji. Tumekuja na sabuni, mafuta. Tunafanya kazi za mama anazozifanya, pia tunamsemea mama mazuri. Tumeona hii ni gereza la karibu na Katoro, tumoje tuje tuwaone hao wenzetu walio kwenye mazingira magumu. Wito wangu kwa watu wengine, tunawaomba tuwe na moyo wa upendo kama alionao mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama yetu ana moyo wa upendo sana. Katika hii miaka 3 ndo tunaazimisha leo sisi, kafanya mambo mengi sana ambayo hayawezi kuelezeka, muda ni mchache.
Tunaguswa na moyo wa huruma wa mama kwa makundi mbalimbali yenye uhitaji. Hivyo na sisi tukaamua tuchague kundi hili la wafungwa hapa gereza la Butundwe tuwaletee mahitaji yao kidogo.
Kikubwa tu tunachojifunza sisi wanawake na Samia ni kufata upendo na mshikamano, na mama anavyotaka kufanya kumuinua mama mwingine wa chini aweze na yeye kunyanyuka. Kwa hiyo tumeleta haya yote kwa kuweza kushirikiana na wenzetu walioko humo ndani ambao na wenyewe wanatumikia hivyo. Ni kazi ya taifa, ni sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo hatuna budi kusema tu asante mama yetu, tunamtakia mema kwenye hii miaka 3, na ile miaka 2 iliyobaki tunamwombea heri mama yetu. Mwenyezi Mungu ampe tahfifu aweze kuishi maisha ya mema na awe na afya njema. Mama Samia
Mitano tena.